Naam, ikiwa basi twazidi pale pamoja, kuna tabia moja ambayo ni tabia chwara, ambapo basi tabia ya ulaghai. Wafika mahali unalaghai, unagonga, unaiba pesa, alafu la ajabu unagonga hizo pesa na unazitumia kwa watoto wako, kwa familia yako. Kuna kisa kimoja kilitokea ambapo kuna jamaa mmoja ambaye basi mke wake alimzushia sana, maana alikuwa analia kwamba hali ni ngumu, mambo yamekuwa si mambo, na akafika mahali mama akashtukia, watu hao baba ameshalipa karo ya shule. Kwa hivyo akashindwa, si ulikuwa unasema mambo magumu, umeshindwa kulipa karo ya shule na nini, ulipataje hizo pesa? Akamwambia, nilipata pesa kazini. Ulipataje? Mama akakuwa strict, ulipataje? Akasema, unajua nililaghai bosi wangu hivi hivi, nikamgonga pesa, nikaona nilipe karo ya shule. Mama akamwambia, sasa ukilipa karo ya shule alafu watoto wakuwa wajinga wapate laana, mbona ulilipia shule? Sasa unajua swali ni iwapo angekaa nazo alafu anunulie chakula wakule bado na alipie shule, tofauti huo. Lakini shida ni mbona mlaghai bosi wako? Si ungemuongelesha tu vizuri? Ingawa kuna mabosi wengine pia nao hawezi taka kusaidia, lakini si vema unaenda unalaghai, unagonga pesa kule, alafu unaleta kwa familia yako, unaleta especially kwa watoto wako. Kuna wakati tunatafutia watoto wetu laana pasipo kujua. Kwa hivyo hiyo ni tabia chwara. Kwenye Vijimambo tunasema hiyo ni tabia chwara. Tafuta hela alafu wagonga mahali, waiba, alafu ndio huyo. Hiyo ni tabia chwara. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo tunasema tabia chwara, achana nayo, la sivyo itakuja kuathiri familia yako na vizazi vyako pale. VMM ukipenda Victor Bado Mandala kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe, nitakuwa vema zaidi. Subscribe alafu weka comment yako pale, na tabia chwara achana nayo.